Naona maandalizi yamezidi kuwa mazuri zaidi na tayari upo na mtoko, wenyewe mnauita mtoko huu wa siku ya Simba. Jezi ya Simba vipi, lakini umeionaje jezi?
Awali yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na nchi, niko fire, niko moto. Leo Jumapili ndio siku ambayo mimi naipendaga sana kwenda kushiriki ibada kama unavyojua.
Siku ya maombi,
Na leo tena nimetimiza miaka 12 na miezi 2 na Jumapili moja kushiriki ibada kila Jumapili bila kukosa hata Jumapili moja.
Miaka 12 mfululizo.
Mfululizo bila kukosa hata Jumapili moja, na nimezunguka makanisa yote timu inakokwenda, na mimi namshukuru Mungu nakwenda.
Hongera sana. Upo ndio.
Na leo kama kawaida tulianza na Selemani wa pili sura ya 4 42 mpaka 44, tukaja tukapiga Waefeso 4 aya ya kwanza mpaka ya 6, tukamalizia Injili ya Yohana sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15. Target ilikuwa Jesus kwenye mikate, yani ukiwa na mkate kidogo wape na wenzako.
Nini?
Yani tuwathamini na wenzetu ambao labda hawajiwezi.
Kwa hiyo hii ibada ya leo inaonekana ni nzito kwelikweli. Ilikuwa inalenga nini haswa?
Ilikuwa na lenga yani ulichokuwa nacho kwa wenzetu wenye uwezo wawathamini na wale ambao hawana. Yani ile mikate mitano Jesus pamoja na samaki alipowalisha wale watu makutano walikuwa kwenye mkutano wakala mpaka wakasaza.
Wapi na wenzi?
Kwa target kubwa ni kupeana ulichokuwa nacho kidogo unampa na mwenzako, ndo basi. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, ameniwezesha tena, umenikuta tena nimefika hapa Mwembe Yanga kwa ajili ya kuisupport timu yetu na tuko kwenye bonanza.
Ndio. Tunaona haya yote ni maandalizi kuelekea siku yenu ya Simba Day na matarajio ni mengi kweli kweli, ikiwa tayari tunaona kule kikosi kipo Egypt, mwalimu anafanya ya kwake. Pengine labda furaha gani ambayo mko nayo wana Simba? Ile migogoro sasa imeisha, mnaizungumziaje Simba yenu kwa sasa hivi?
Kwanza sijui mimi kama unaniambia Simba kama tulikuwa tuna mgogoro, mimi sijaona mgogoro.
Kuwepo.
Sijaona mgogoro isipokuwa nilikuwa naona wachezaji wangu asilimia kubwa wanacheza chini ya kiwango na wanakata upepo kuna wakati, na hii asilimia kubwa umri wao ulikuwa tofauti kuanzia 33, 34, 30 na ngapi, lakini kwa kupitia mwekezaji wetu kijana tajiri Mohamed Dewji Mo na uongozi wetu kwa ujumla, wakawa wameliona, wakaona kwamba ili twende ile nchi ya ahadi, kwanza lazima Musa kwenda, tuanze kwanza mapema, twende na kina Joshua.
Umesema kina nani?
Wakina Joshua.
Ndio mnaanza nao.
So hata ukisoma vitabu unaona Musa kubahatika kwenda nchi ya ahadi, alikwenda Joshua pamoja na Harun ndio alikwenda.
Ndio.
Sisi viongozi wetu wakaliona, wakaanza sasa kuchukua hapa kwenye miaka 17, 18, 19, 20 mpaka 25, 25, 24 ndo kushuka chini.
24. Ndio.
Hii kuanzia 30 kwenda juu watupishe kidogo, watakotaka kwenda waende, lakini Simba tunayotaka ile ya kisasa zaidi ndio hii tuliyoiona. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni, naona sasa ile mipasi itakuwa
Mingi zaidi.
pamoja na wingi, itakuwa ya spidi ya SGR, sio tena ile mwendo wa ngado mdogo mdogo, hapana.
Usiniambie.
Maana tulikuwa tunapiga pasi zile za taratibu, lakini sasa hivi mipasi ya spidi.
Kuhesabu.
Kwa wale ambao walibahatika bahati ya kuona ile game ya finali Spain na nani wale,
Na England.
spidi ile, kama waliona ile spidi mpaka wanakuja kupasuka England, ndo mara mbili yake Simba Sports sasa hivi ndio jinsi ilivyo.
Spain ya watoto wadogo?
Pila sasa hivi unachezwa na watoto wadogo. Kazi na umri, dada yangu, kazi na umri, umri na kazi,
Kweli kabisa. Vile Simba kina Joshua Mutale.
ndo maana yake, ndo maana yake. Kwa kweli sana namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana mwekezaji wangu kwa hichi alichokifanya. Ametuletea wenye quality hali ya juu. Nilipata bahati tu ya kurushiwa clip ya yale mazoezi.
Yeah?
Nachoambia wana Simba wenzangu, nachoambia wana Simba wenzangu, chonde chonde wakate tiketi mapema haraka mno, tukutane Simba Day.
Ya Egypt.
Tangu nimeanza kupata akili kuifuatilia Simba hii, Simba ni nyingine kabisa. Hii weka mbali kabisa na familia yako. Hii Simba ya hatari, iko kamili, imeshamili. Kwanza hata ukiangalia ile safu ya technical bench,
Mwalimu
Fadlu David Daudi, Falme Daudi, ukiangalia tu na jopo lake lile jinsi lilivyo, kama mimi nakuwa naendelea sana kuenjoy, naendelea sana kufurahi sana nikiangalia pale kati pale na kiungo mmoja anaitwa Debora Fernandes Mavambo, alipaguti yule, I say ana vitu vya hatari, kona zote yupo, yani ana vitu vya, yani ule mpira anaufanya anavyotaka yeye, yani kuna burudani.
Ana balaa vibaya mno. Wanamzi yake sana huyu.
Yaani mimi sasa hivi yani nikikumbuka kikosi changu hichi nikikiangalia, situmii mambo mengi sana, yani kwamba eti si unasikia njaa. Nikinywa maji nikikumbuka kikosi changu naona tayari.
Unaona goli ile hapa la Joshua Mutale, goli la Charles Ahoua.
Yani ndio maana anachosema hii, wamesema VAR.
Ipo tayari.
Nachoambia sisi ndio timu ya kwanza tutakuwa tunapata penalti nyingi kuliko timu ya aina yoyote ile. Wachezaji wetu wanakimbia, wanakimbia, hakuna mzee. Wachezaji wetu hakuna mzee.
Hakuna alokuja kumalizia.
Hakuna mzee, hakuna kwenda kufanya kazi sijui yani mwisho sijui wa mafao sijui NSSF nini, hakuna. Tuna wachezaji wenye umri mdogo. Yupo yule nani anaitwa Joshua. Kwa macho yangu anamwambia Shabalala shikamoo babu. Kwa macho yangu anamwambia shikamoo babu.
Shabalala na mkiwa mazoezini.
Sasa unategemea nini hapa? Tuna hatari.
Kwa Shabalala peke yake ndo ana umri mrefu.
Kaka Simba Mzamiru na vile vile shikamoo. Yani tuna watoto, yani kuna burudani huko.
Kiungo punda leo anamkiwa.
Alafu wale wote wana nidhamu sasa.
Ndio.
Wana nidhamu ya hali ya juu.
Wanamkia kubwa.
Wanamkia tena huko wanapiga magoti kama wale kandaziwa ile.
Siniambie.
Kama si kandaziwa, kama ukienda si hapa Mbeya Mbeya Tununu Tumbombo wale jinsi wanavyosalimiana wale. Vile yani wana nidhamu wachezaji. Yani tuna wachezaji wenye nidhamu. Glossary tushavunja, hatuna glossary, hatuna glossary, tuna watu wa ibada.
Ahmada hakuna tena.
Hatuna.
Kumbe kulikuwa na Ahmada Simba.
Papili kwetu tena hakuna. Kwetu sisi watu wa ibada.
Wakina Pierre hakuna.
Kwetu sisi ibada sana sana tu dada yako.
Sawa. Sawa, tunaona namna gani ambavyo furaha imezidi kuimarika katika nyuso zenu, ikiwa yote ni maandalizi tu ambayo mmekoshwa nayo. Sasa nilizungumzia uzi hapa, nimeona umekupendeza vibaya mno, kumbe jezi nyeupe nayo kali sana eh? Lakini mbona unanangwa sana mtandaoni huko?
Kwanza nampongeza sana Sanda Omari. Sanda Omari katutendea haki mwaka wa pili, kaleta jezi kwa nyakati sahihi. Nampongeza sana, jezi zina quality hali ya juu. Kana kwamba hata hii ukivaa uzi huu wa sasa hivi wa Simba Sports, hata ule Israeli mtu wa roho kama anakukuta kwanza anakupisha wewe, anaenda kumchukua pembeni yako ambaye hajavaa uzi. Kwa kweli uzi si masiala.
Anakwambia kumbe una siri nyingi.
Kwanza napongeza sana Sanda Omari, quality ya hii jezi na gharama anayetuuzia hii imetokana na mapenzi yake kwetu sisi Simba Sports, anatupenda sana.
Ndio.
Sitaki kudanganya wala nini, wapo baadhi ya rafiki zangu wako nje ya nchi. Thamani ya uzi sana sana 600,000 500,000, lakini yeye kaamua kutuzia 42,000.
Hii jezi ikipelekwa nje ya nchi 600,000.
Nje ya nchi ndo maana yake. Mzee wangu Omari, Said Sefu Omari, kataka tatu nimemchukulia bei alilomtajia kakataa. Zimefika Omari, bei nilomtajia amini, anasema hapana bwana, itakuwa hujawaibia wewe. Nikamwambia ndo bei ya huko.
Mbona bei rahisi hivi?
Yaani aamini macho yake.
Sawa.
Kwa hiyo nampongeza sana, nawapongeza viongozi wangu, walifanya jambo sahihi kutuletea Sanda Omari. Amepoint jezi ile kisawasawa, ina quality hali ya juu. Mwana Simba unavaa. Mimi leo niliingia nayo chachi pasi na shaka, nimeingia nayo chachi, hata waumini wenzangu wote wakawa wanaona kabisa pasi milioni leo kalipuka.
Sawa. Kwaona kwenye uzi hauna mpinzani pasi milioni. Hakuna anayesumbua kabisa.
Watu ndio maana hata wengi sasa baada ya kuzijaji hizi jezi kwamba labda zina mapungufu, wao wakasema, wakabakia neno moja tu, Sanda.
Wanasema sana mmejizika kabla huko mnaishi.
Wakabakia kusema nini? Sanda. Sio kwamba jezi mbovu, hapana. Wao wamebakia kung'ang'ania Sanda tu. Yaani wakawa jezi tayari washaikubali.
Wameikubali. Kumbe
Kwa hiyo hapa kwa wao mimi haka siwezi tena kuwaingilia.
watajua wenyewe.
Kila mtu na msalaba, kila mtu.
Ila umeziona.
Nimeziona. Nimeziona.
Sokoni kupoje?
Leo Jumapili nimetoka kanisani.
Ila sokoni unapoonaje ushindani wako na haki?
Tuache hayo dadangu.
Au tuache baadaye.
Tuache, isipokuwa mahesabu yatasema.
Maana mmesema wao sio wanavaa mabatiki, si vitenge jamani.
Hiyo umesema wewe. Hiyo umesema wewe.
Imetokea wapi hayo?
Kama wewe umeona hiyo basi na mimi niko na wewe tu.
Mimi niliona jini. Unanisingizia unajua.
Umesema wewe mimi bwana, haya ya jezi ya nini tuyaache, isipokuwa target. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana wana Simba zangu. Target tukate tiketi kwa wingi, tuendeni tukaisupport timu yetu. Tumeona kabisa mwekezaji wetu, tangu mwekezaji wetu achukue timu kwa mara ya kwanza, na mimi tangu nianze kuijua Simba kwa mara ya kwanza ndo tumefanya usajili ule kisawasawa, na imeonekana kabisa Simba tunahitaji vitu gani. Tumecheza sisi na Al Ahly, tumeona mechi zetu zote mbili, hapa ametufunga, kwao katufunga. Mapungufu tumeona, mchezaji anapasua mpira baada ya kimbia akawa mzito kama amebeba mawe. Kwa hiyo tumeona hilo limeonekana.
Kwa wameleta wachezaji ambao wanakimbia kama spidi ya SGR. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana.
Ndio.
Usajili mimi kwangu mimi 100 kwa 100, 100 kwa 100, sina question ya aina yote.
Mia kwa mia. Na huo usajili utaanza kupimwa sasa katika mchezo wenu wa kwanza kiushindani wa michuano ya Ngao ya Jamii. Mmeenda kukutana na mpinzani ambaye siku zote nyinyi mnasema mnapimana uzito haswa, Young Africa. Huyu ni mpinzani wenu wa nyumbani hapa.